Muungano wa wafanyabiashara na wamiliki wa viwanda eneo la Magharibi unawashinikiza wafanyabiashara katika kaunti ya Busia kutumia rasilimali zilizoko katika kaunti hiyo ya mpakani kujiendeleza kibiashara. Viongozi hao wanasema kuwa licha ya kaunti ya Busia kuwa na rasilimali za kutosha, wafanyabiashara wengi wanazidi kuogopa kuchukua fursa ya kujiimarisha.
Kongamano hili la siku moja mjini Busia liliwaleta pamoja wafanyibiashara kutoka maeneo mbalimbali. Wafanyibiashara wakitaja kaunti ya Busia kama yenye nafasi nzuri ya uzalishaji na viwanda na kukuza biashara na wafanyibiashara kutoka nchi jirani.
Tatizo kubwa sana katika Busia ni ku unlock ile comfort zone, vile mwenzetu amesema, wafanyibiashara wanafanya biashara lakini wameketi hapo hapo. So nimeona recently kuna wale wanataka kuexplore export market. Hiyo imetu challenge sana kuleta hili kongamano siku ya leo. Kuna wale wako na nia ya kuaccess partnership ambao tuna imani leo wamepata partners na
Serikali ya kitaifa ikitarajiwa kufungua maeneo ya kibiashara nchini ili kuwezesha shughuli za kiuchumi kurejea kawaida.
Na unajua pia hii maneno ya COVID, economy ilifungwa, watu walifutwa kazi na biashara ikaenda chini. Sasa hii partnerships ni mzuri kwamba kazi sasa economy imefunguliwa kiasi, haijafunguliwa fully, na tunaambia serikali pia endelee kufungua economy. Hii economy, vaccinations zimekuja, watu waende wapate vaccination.
Serikali za kaunti zikitakiwa kupunguza masharti wanayowawekea wafanyibiashara ambayo yamewafanya wengi kuacha biashara zao.
Kila mara tuna engage national government, tumeengage county government, tumejaribu kuongea nao ili waweze kutupunguzia hizo licenses, na ni kitu bado inaendelea kupitia kwa ofisi ya trade, ndio wako wanafanya hiyo maneno. Siwezi ongea zaidi kwa sababu tunangoja hao ndio watupe mwelekeo kamili.
For the last 2 years, because of the COVID-19, kiwango ya uwekezaji imepungua because of many things.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.